Maafisa wa shirika la afya duniani WHO wamesema nchi 24 nyingi za Afrika zitapatiwa vifaa vinavyohitajika kufanya majaribio ya kirusi cha Corona. Lakini je, Senegal inachukua hatua gani kujikinga? Kenneth Bwire ana taarifa zaidi.
Mjini Dakar, uwanja wa ndege wa kimataifa wa Senegal unachukua hatua kuzuia virusi vya Corona kuingia nchini humo baada ya kesi iliyoshukiwa ya kwanza ya virusi vya Corona nchini Ivory Coast mwezi Januari na baadaye kutangazwa kwamba kesi hiyo haikuwa ya maambukizi. Lakini Senegal inaendelea kuchukua tahadhari hii. Mratibu wa maswala ya usafiri kwenye uwanja wa ndege Kaina Kama anasimamia zoezi la kuzuia kusambaa kwa ugonjwa huo nchini humo. Tangu mlipuko wa virusi vipya vya Corona ulipotokea nchini China, Senegal imeweka katika uwanja wa ndege timu inayohusika na maswala ya afya kusaidia kuzuia janga hilo.
Il s'agit d'une caméra thermique.
Ni kamera inaelekezwa kwenye paji la uso kuangalia joto la mwili wa binadamu ambayo Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii imeweka kuweza kudhibiti abiria wote wanaoingia kwenye uwanja wa ndege.
Timu hiyo ya wahudumu wa afya iliwekwa wakati wa mlipuko wa Ebola mwaka 2014 katika nchi jirani ya Guinea, Liberia na Sierra Leone. Hatua za Senegal zilichukuliwa mara moja huku kukiwa na kesi moja pekee ya Ebola iliyotangazwa nchini humo kwa virusi hivyo vinavyosababisha vifo, lakini havikusambaa. Hatua hizi pia zitafanya kazi dhidi ya virusi vya Corona, wanasema maafisa kwenye uwanja wa ndege ambao wametenga nyumba kwa ajili ya kuweka abiria wagonjwa.
Nous disposons en réalité de deux types d'espaces.
Tuna aina mbili za vyumba, chumba cha karantini na chumba cha kuwatenganisha wagonjwa. Tofauti kati ya vyumba hivi ni kwamba chumba cha karantini kinaweka watu ambao wanadhaniwa wameambukizwa ugonjwa maalum, lakini bado haujaonyesha ishara yoyote mwilini wala hauonyeshi ishara ya haraka kwa kutumia kipimo cha kisasa.
Dakar haina ndege ya moja kwa moja kutoka Asia, hivyo basi uwezekano wa hatari ya virusi vya Corona ni mdogo. Lakini uwanja wa ndege ambao ulifunguliwa mwaka 2017 una hamasa kuonyesha kwamba upo tayari kuchukua tahadhari mapema.
Ce qui nous importe essentiellement, c'est la continuité de l'activité de l'aéroport.
Jambo muhimu kwetu sisi ni kuendeleza kazi ya uwanja wa ndege. Kwa suala hili tumeweka mpango ambao tutaweka kwanza wafanyakazi kwetu kuhakikisha wapo salama kutokana na maambukizo hayo, lakini pia kwa washirika wetu wote kwenye eneo, wamiliki wa migahawa, maduka na makampuni ambayo yanahudumu kwenye ndege. Hivyo basi tunahakikisha uwanja wa ndege unaweza kuendelea kufanya kazi zake kama kwa bahati mbaya virusi hivyo vya Corona vinaingia Senegal.
Wakati huo huo, maafisa wanatoa wito kwa mtu yeyote anayewasili hapo akiwa anakohoa ama na homa kali kwenda haraka katika kituo cha karibu cha afya. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.